Poa, mambo.
Salama. Mwendeleo wa hamasa ikiwa ni maeneo ya Gongo la Mboto hii leo, labda ukitazama mwamko tangia tumeanza mpaka hii leo na uzungumziaje?
Mwamko ni mkubwa. Kila tunapoenda tunapata mwamko mkubwa sana. Mungu ni mwema kiukweli. Hii ina maana kubwa sana, ina maana tumefanikiwa kwenye hamasa, umenielewa? Tofauti na tulivyoanza mwanzo, kila tunavyoenda tunaendelea kufanya vizuri. So Mungu mwema kiukweli, Mungu mwema sana.
Na labda ukitazama tunasema zimebakia siku mbili ya tatu ndio mechi yenyewe, unawaambia nini Watanzania kwa ujumla?
Of course Watanzania tunatakiwa tujae, yani umeona namna ambavyo serikali inawekeza, namna ambavyo serikali inapiga kelele ama TFF namna ambavyo wanapiga promo. Mimi nafikiri tu watu wanatakiwa tujae, yani tuende pale kwa Mkapa tu support timu yetu. Nikwambie ukweli, hii ni nchi yetu na Taifa Stars ni timu yetu sisi. Kwa hiyo mimi niwaombe mashabiki tujae tukiwa na bendera za nchi, tukiwa na jezi za Taifa Stars, tuende pale tukapige kelele, tukasupport nchi yetu, na isiwe mechi moja tu ya ufunguzi, tujae kwenye kila mechi ili hata CAF wenyewe waone kweli hatukukosea kuleta mashindano ya CHAN kwenye nchi ya Tanzania.
Watu wengi wanahoji kuhusiana na ule wimbo wa Chani ambao umeutoa, wengi wakihoji ni mwenyewe kuamua kama Mtanzania au kuna chochote kitu labda kwa upande wa serikali, shirikisho.
Kiukweli mimi ni mzalendo, naweza kusema hivyo. Mimi ni mzalendo, naipenda nchi yangu, napenda soka, na slogan yangu inasema I live music through football and I live football through music. Unanielewa? Ile slogan ndio inanipelekea mimi niweze kufanya vitu vikubwa kwenye nchi yangu.